Msanii maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, Gladness Kifaluka amegeuka gumzo mitandaoni baada ya kuachia picha na posti akiwa amevaa vazi lililoacha watu midomo wazi. Si kwa ubaya, bali kwa mifuko yake isiyo na idadi. Yaani hii si nguo, hii ni warehouse ya kutembea. Watu wakaanza kuuliza, hivi hapa kuna nguo au ni mfuko umevaa binadamu? Na ule utani uliobamba zaidi ni hapa. Kuna mmoja amesema hii nguo ina mifuko mingi kama vile bajeti ya serikali iliyopita bila kupingwa. Mi sijaongea bwana. Mwingine akaongezea, hapa hata ukipoteza wallet usihofu, iko mifuko ya reserve upande wa kushoto na nyuma. Okay, lakini bado haijaishia hapo. Hapa hata ukikopa hela unaweka mfuko tofauti wa madeni ili usije ukajichanganya. Okay. Lakini pamoja na utani wote huo, Gladness Kifaluka bado anaendelea kuthibitisha kuwa yeye ni miongoni mwa mastaa wanaojua kubeba attention. Umaarufu wake umetokana na kipaji chake cha kipekee cha vichekesho, uigizaji unaonekana na maisha ya kawaida ya Watanzania na ule uhalisia wake usio na makuu. Ndiyo maana hata akija na vazi la mifuko kibao, timeline lazima inakuwa yake, kila mtu anakuwa na lake la kusema, na mwisho wa siku yeye ndiyo mshindi wa attention. The end of the story. Wengine wanaona nguo, wengine wanaona bajeti nzima ya taifa imehifadhiwa hapo, lakini ukweli ni mmoja tu, hii ni content ya daraja la juu, nikimaanisha VVVIP content. Sasa nikumbushe tu usahau kusubscribe, like, comment, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayozidi kujiri every time. I'm out.